Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya Biashara United umeweza kumalizika kwa Simba kuondoka na ushindi wa mabao 3-0. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile baada ya mchezo huu kuisha. Ambangile anasemaje? Dakika 30 zimetosha. Biashara United wasione aibu kilichowatokea. Simply wamekabiliana dhidi ya timu bora zaidi yao kwa kila idara na kwa ufanisi uwanjani kwa nyakati sahihi. Pablo aliuliza swali moja gumu kwa Biashara United ambalo halikupatiwa majibu yake. Biashara walianza na mfumo wa 352, maana yake katikati wana viungo watatu, Mwashinga, Ziga na Chombo. Nini alifanya Pablo? Wakianza nyuma Simba, yani build up, wanakuwa watatu dhidi ya wawili wa Biashara, Inonga, Onyango na Zimbwe. Kwa hiyo rahisi Simba kutoka nyuma kwenye kiungo. Kapombe anasogea juu zaidi, maana yake Sako anaingia ndani, maana yake wanakuwa namba 10 wawili, huku Mzamiru na Nyoni wanakuwa katikati. Tafsiri yake kwenye kiungo pia Biashara wamezidiwa idadi ya wachezaji na wanakuwa boxed, yani wale watatu wapo katikati ya viungo wanne wa Simba, wawili mbele yao, wawili nyuma yao. Rahisi kwa Simba kupiga pasi za mbele kwenda kwa Chama na Sako. Kwa alichofanya Pablo, kitu muhimu kwa shepu hiyo kufanya kazi ni nidhamu ya kinafsi, yani positional discipline ya Banda. Yeye kazi yake ilikuwa kudumisha mapana ya uwanjani, kubaki pembeni kule kule. Faida yake ni kumfanya wingback wa kulia wa Biashara asiingie ndani, kuongeza idadi ya walinzi. Biashara kucheza na back 3 na wingbacks wawili unategemea bila mpira wawe watu nane nyuma na wakiwa karibu karibu, lakini space ambazo walikuwa wanaacha lazima upate adhabu dhidi ya wachezaji wazuri. Wingbacks wako mbali na mabeki wao watatu, viungo hawashuki haraka chini kufunga spaces. Note, jambo la kwanza, nafikiri Biashara kuna baadhi ya timu saizi yao watazifunga katika duru hili la pili, wanafika mbele vizuri. Jambo la pili, Judika, Ziga, Chombo, Awio, hawa ni wachezaji wazuri sana. Tatu, Sako akiwa kwenye mood wa moto sana. Nne, alihitaji takriban dakika 20 tu kuonesha klasi yake. Show me the way. Get well soon. Jambo la tano, Chama Junior kama maji ya mtungi akiwa kwenye penalty box, hana haraka, papara like a boss. Full time Simba 3 Biashara United 0. Unaweza kutuambia mchezaji gani amekuvutia kwenye mchezo wa hii leo? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia unakionaje kiwango cha wachezaji wa klabu ya Simba? Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea.